Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yohana sura ya pili na mstari wa kwanza anasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Mama yake Yesu alikuwepo. Sije kama uliona hilo andiko, mama yake Yesu alikuwepo. Alikuwepo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Naye Yesu alikuwa amealikwa harusini. Kwa hiyo mama yake alikuwepo, lakini Yesu alialikwa. Alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa tatu anasema hata divai ilipotindika, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Sio tunaomba divai, sio fanya muujiza. Alimwambiaje? Hawana divai. 1, 2, 3, mstari unaofuata soma. Ehe.
Saa yangu haijawadia.
Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Sasa leo ndio nataka nikufundishe kutokea hapa na kufundisha kwa habari ya imani, imani na matendo, faith in action. Kwa hiyo leo subtitle yangu na kufundisha lolote atakalokuambia fanya, lolote atakalokuambia fanya. Kwa hiyo lolote atakalowaambia fanyeni. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema sasa nataka uanze kupay attention kuanzia hapa. Anasema basi kulikuwako na mabalasini sita ya mawe, ama kulikuwa kuna majaba sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, na kila mmoja kwa kadiri ya nzio mbili tatu. Mstari unaofuata everybody, 1, 2, 3, soma kwa sauti kubwa. Ehe.
Mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu.
Ehe, mstari unaofuata.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka.
Mstari unaofuata soma kwa nguvu.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi.
Ehe.
Akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu.
Ehe.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Hata sasa. Mstari wa 11.
Mwanzo huo wa
Yes. Hapa ndipo ambapo natamani uelewe. Usipoelewa hapa hutaelewa tena. Sasa hapa lazima uelewe. Anasema 1, 2, 3, everybody read.
Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya,
Akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wakamwamini. 1, 2, 3, soma tena kwa sauti kubwa kama maji mengi.
Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Yeah. Yeah. Nao wanafunzi wake wakamwamini. So ninakufundisha kutokea kwenye haya maandiko. Hiyo nimekuambia subtitle, lolote atakalowaambia fanyeni. Na katika mwezi huu nataka upay attention. Inawezekana nikawa nakupa kichwa na Roho Mtakatifu akakwambia kingine, maana kuna mambo ambayo itakuwa yanafunuka ambayo kwa kadiri ambavyo Mungu atakuwa anakumegea wewe utajua cha kuandika katika jina la Yesu. So mwezi huu nimekupa uhuru katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako, mabibi na mabwana. Hawa ni Voice of Destiny. Tuwashangilie kwa ajili ya utumishi wao uliotukuka katika jina la Yesu. So Jumapili iliyopita nilianza kufundisha juu ya imani. Tupo katika mwezi wa imani katika matendo, na tunaendelea kujifunza juu ya imani, na tunaona kitu ambacho Mungu anaendelea kutufundisha kwa habari ya imani. Na tukaangalia sasa, tukasema Yakobo anaandika anasema kama vile nafsi bila roho, mwili bila roho umekufa, ndivyo ambavyo imani bila matendo imekufa. Lakini nataka uelewe kitu ambacho kitakusaidia. Haiwezekani kuanza kuiweka imani katika matendo kwanza bila kujua Tafsiri ya imani ama bila kujua undani wa imani yenyewe. Na sasa Jumapili nikaanza kukufundisha juu ya imani, na kuna mambo kadhaa ambayo niliongea, lakini jambo la kwanza nikasema moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwetu, ambacho kimesababisha ugumu kwenye maisha yetu kuona matendo ya mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Na kumbuka mara zote Biblia inapoongea kwa habari ya mkono wa Mungu inaongelea kwa habari ya matendo ya ajabu ya Mungu. Ukiona mahali popote kwenye Biblia wameandika kwa habari ya mkono wa Mungu, manake ni utendaji usio wa kawaida wa Mungu. Nikasema moja kati ya kitu ambacho kinatuzuia kuexperience utendaji ambao sio wa kawaida wa Mungu ni kwa sababu watu wengi bado hatujafunuliwa vizuri kuhusu Mungu. Kwa hiyo tukasema jambo la kwanza, kabla ya kuanza kutaka kushuhudia mambo ya kimungu, matendo ya Mungu, lazima kwanza tuanze kumwamini Mungu. Kabla ya kutaka kuanza kupata matokeo ya kile Mungu anachoweza kukifanya, lazima tumwamini Mungu. Na utaona kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 20 mpaka 23, wakati Yesu ameulaani ule mtini, Biblia inasema alipoulaani ule mtini wanafunzi wake walisikia, lakini siku ya pili alipokuja, walipouona ule mtini umenyauka, Biblia inasema Petro akashangaa, akamwambia Mwalimu, tazama ule mtini uliolaani umenyauka. Yesu anachokishangaa kwao, anashangaa kwa sababu kwake yeye wangekuwa wanamjua kunyauka kwa mtini aliyoulaani sio jambo geni, yani sio jambo la kushangaza. Na ndio maana Yesu anachowajibu anawaambia mwaminini Mungu. Kwa hiyo kushangaa kwao ni kwa sababu walikuwa hawamwamini Mungu. Kushangaa kwamba Mungu amesema ni kwa sababu hawamwamini Mungu. Na tukaangalia tukasema sasa kumwamini Mungu kuna dimension kama mbili. Jambo la kwanza tunapoongea kwa habari ya kumwamini Mungu ni kuamini uwepo wa Mungu, God's existence. Kuamini uwepo wa Mungu. Anaposema Yesu mwaminini Mungu, hamaanishi tu namna hiyo ya kuamini, anaamini aminini katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kiwango cha kwanza kabisa ambacho mtu anaweza akaanza kupractice imani yake kwa Mungu ni kuamini ya kwamba uwepo wa Mungu, kuamini katika uwepo wa Mungu kwamba Mungu yupo hata kama hamuoni, lakini yupo. Na ndio maana Waibrania anatuandikia anasema kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Bwana. Maana yake hatuwezi tukafahamu kwa imani ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Bwana kama hatuamini kama Mungu yupo. Tunajua ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu kwa sababu tunajua Mungu yupo. Kwa hiyo mwaminini Mungu, hatua ya kwanza ni kukubali ya kwamba Mungu yupo hata kama hatumuoni kwenye macho haya, lakini Mungu yupo. Lakini jambo la pili tukasema, hatua ya pili anaposema mwaminini Mungu, anataka sasa tuingie deep zaidi ya kuamini uwepo wake, tuanze kuamini utendaji wake. Na ndio tukaangalia sasa ni vigumu kuamini katika utendaji wa Mungu kama haujazijua tabia za Mungu, na tabia za Mungu zimefungamanishwa kwenye jina la Mungu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo ni vizuri sana, pamoja na kwamba unaamini Mungu yupo, lakini mwaminini Mungu nyingine ni kujua tabia za Mungu. Yaani Mungu ana tabia gani? Kwa sababu unapozijua tabia za Mungu ndipo ambapo unaanza kupokea namna nyepesi ya kumwamini, kwa sababu kutokana na tabia yake, kutokana na jina lake, unaamini kutokea kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Na ninakuombea katika jina la Yesu, chochote ambacho Mungu yuko utakiamini kama ambavyo kilivyo kwa jina la mamlaka la Yesu. Kwa hiyo tukaona, tukasema sasa Mungu kwenye kitabu cha Kutoka yeye anajitambulisha sasa jina lake, kwa sababu mara zote tunamuona kwenye Biblia anajitambulisha ya kwamba Mungu wa watu fulani, mimi ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Daudi, Mungu wa Yakobo. Lakini ukienda kwenye Kutoka utaona Mungu sasa ndio anajitambulisha. Kutoka 33 mstari wa 14, ukianzia kuanzia mstari wa 13 utaona kuna kitu anakitamka. Kuanzia mstari wa 13, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Ndio utaona mstari wa 14 anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo jina la Mungu ni nani? Ni niko. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa Kwa hiyo Mungu amejitambulisha mwenyewe ni niko. Na okay, kila mtu anaweza akasema Mungu ana majina mengi. Ndio, Mungu ana majina mengi, lakini jina ambalo Mungu alichagua kuitwa kwa vizazi vyote ni jina linaloitwa Niko. Na ndio maana anasema waambie Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Alafu ukienda mstari wa 15 utaona anaandika kitu fulani. Anasema tena Mungu akamwambia Musa ya kwamba waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu, na hili lipi? Niko ndilo jina lake hata milele, nalo ni kumbukumbu ya vizazi vyote. Kwa hiyo hata kwenye kizazi chetu sisi bado kama kuna jina moja la Mungu tunatakiwa kulijua, hata sio tu Jehova nini nini nini, yale ni AKA, ni mengine, lakini jina kuu la Mungu ni Niko. Na nikakwambia Mungu anapojitambulisha kama Niko, anaongea kwenye dimensions mbalimbali. Na ili jina ukisoma vizuri Biblia utakuja kugundua lilifungwa kama code kwenye Agano Jipya la Kale, lakini Yesu anapokuja kwenye Agano Jipya, nilikufundisha kidogo, nilikupitisha, anaanza sasa kufungua kodi Niko maana yake nini, na ndio nikakupa maana saba za majina ya Mungu, maana saba za Niko ambazo Yesu anakuja kuzionyesha, na zote anazionyesha kwenye kitabu cha Yohana. Ukienda kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 35, Niko ya kwanza inaonekana. Ninasikitika kwa ambaye haandiki. Niko ya kwanza inaonekana Yohana sura ya 6 mstari wa 35. Yesu anajiita kama, anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Ukienda pale Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Sasa anaposema mimi ndimi, ni tafsiri nyingine ya kusema mimi niko. Maana yake niko kwa Kiingereza ni I am, na ukienda ukisoma hizi kwenye Yohana anaanza kujitambulisha I am. Maana yake anaposema I am anatafsiri niko, niko gani? Kwa hiyo niko ya kwanza, Yesu ni chakula cha uzima. Ama eneo la pili, jambo la pili, Yohana 8:12, niko ya pili, jina, tafsiri ya pili ya jina niko, jina la Mungu, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu ni nuru ya ulimwengu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12 anasema basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuatae hataenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Na maana yake kama huyu Mungu yeye niko na anajitambulisha kama nuru, na anasema kwenye neno lake kupitia Yesu Kristo ya kwamba yeye amfuatae hataona giza kamwe, hatakuwa na giza, bali atakuwa na nuru, atakwenda katika nuru ya uzima. Maana yake kama niko anaweza kumuongoza mtu kwenye nuru ya uzima, then niko anaweza kumuongoza mtu kwenye nuru ya maisha. Watu wachache wamenielewa. Kwa sababu kuna mtu hapa atasema pastor, lakini hiyo inaongelea kwa habari ya uzima, sio hiyo. Yaani uzima is the ultimate, yani ndio kitu cha juu sana. Kwa hiyo kama anavyoandika kwenye Warumi anaposema yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu atakosaje? Yani maana kama Mungu alikupa Yesu, anakosaje kukupa nyumba ya kukaa? Anakosaje kukupa kitu kingine? Kwa hiyo kama ameshajithibitisha kwamba yeye ni nuru ya uzima, then anaweza kuwa ni nuru ya maisha, anaweza kuwa ni nuru ya hatima, anaweza kawa ni nuru ya njia ya mtu. Na anasema yoyote anifuatae hata kwenda gizani kamwe. Maana yake moja kati ya package nyingine inayokuja kwa kumfuata Yesu ni kutokuwa watu wa kubahatisha, maana hatutembei gizani, maana tunayo nuru. Sasa yeye anajiita ni nuru, lakini Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, ndio huyu, na ye neno alikuwa kwa Mungu, ndio huyu, na ye neno alikuwa ni Mungu. Alafu mahali pengine anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake Yesu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake mahali popote ambapo Yesu yupo siwezi kupotea. Maana yake nikiwa nimemfuata Yesu, nikiwa na ufahamu huu, mambo yote yanayoitwa bahati mbaya hayatakiwi kunifuata. Mambo yote yanayoitwa giza hayatakiwi kunifuata, maana kuna nuru iko mbele yangu. Ninakuombea kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo, nuru hiyo itathibitika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sio kama kuna mtu anasema nuru hiyo itathibitika katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Na ukimjua Yesu kama nuru, sio lazima upite njia ndefu ya kuchosha. Sio lazima wewe ofisi zote ndio umeomba kazi mpaka upate. Ai, kama kuna mtu ananielewa. Yani sio lazima mpaka yani isifike wakati umezunguka na bahasha mpaka watu wakikuona wanasema yule dada wa maruni. Watu ni wabaya unajua. Yule dada mwenye black kaja leo.
Yule dada anayeombaga kazi mwenye white kaja leo. Yule dada mwenye blue kaja leo. Hapana. Mungu anaweza akakuongoza mahali pa kwenda. Maana anasema katika Isaya, nanyi katika kwenda na kwenu mtaisikia sauti nyuma yenu ikiwaambia njia ni hii, ifuateni. So ninaweza nikaanza safari na nikaanza safari bila kuchepuka, kwa sababu nuru ya maisha imeniangazia na inajua inakonipeleka. Kwa hiyo sio lazima nianguke walikoanguka wengine. Ai, nani ananielewa? Sema haleluya. Sio lazima nifeli walikofeli wengine. Sio lazima nishindwe waliposhindwa wengine. Kwa hiyo kwa sababu gani? Yeye ni nuru. Alafu kwenye Yohana kule kwingine anaandika anasema yeye ni nuru, anang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama giza la mwanzo halikuiweza, giza la huku linawezaje? Wewe giza lako ni kubwa kuliko giza lililokutana nalo Mungu wakati ameumba mbingu na nchi. Mimi ni nuru, yoyote anayefuata mimi hatatembea gizani. From now I declare in the name of Jesus, ninakutangazia na ninakutamkia hautatembea gizani katika jina la Yesu. Utayaanza unayotakiwa kuanza na utayakamilisha unayotakiwa kukamilisha. Utaenda unapotakiwa kwenda na utakuwa na unayetakiwa kuwa naye na kitakuwa kinachotakiwa kuwa katika jina la Yesu. Kama unapokea sema amen. Kwa sababu una nuru. Lakini Yohana sura ya 10 mstari wa 7, niko ni nani? Niko anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Yohana sura ya 10 na mstari wa 7 anasema Yesu akamwambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Now unaona hapa Yesu anatutambulisha ya kwamba ataingia, ataokoka, naye atapata malisho. Hapa nataka uone kitu ambacho Yesu anatutambulisha. Yesu anaposema mimi ni mlango, Yesu anasema hivi, yani njia kwa habari ya kumjua Mungu, mimi ndio pekee. Biblia inasema Yesu ndiye njia pekee na uzima. Kuna msemo unasemaga, unajua Mungu tunaweza tukapita njia mbalimbali, lakini wote tunamwabudu Mungu. Hakuna njia mbalimbali. Hiyo misemo inaitwaga inclusive, misemo ya kijumla ya kutujumlisha wote. Unajua sisi wote tunamwamini Mungu mmoja, hatumwamini Mungu mmoja. Nimeanza kuwa mkali. Wewe unakubalije unamwamini Mungu mmoja na hujui anaamini nani? Unajua sisi wote ni Mungu wetu mmoja? Hapana, Mungu wetu sisi sio mmoja, si Mungu wetu niko. Kwa hiyo unless na wewe wa kwako ni niko, ni mmoja. Na unajua tunapitia tu njia mbalimbali, lakini Mungu yule hawezi pita njia mbalimbali. Njia ni moja. Mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Yangu nani? Yesu. Kwa hiyo ni Yesu ama Yesu. Ni ama Yesu ama Yesu, ama yeye ama yeye. Yaani ni njia hiyo moja tu. Kwa hiyo hakuna njia nyingi kwamba unajua we, ni kama tunaenda mjini, we pita huko, mimi pita, tutakutana katikati. Hamna mwanangu. Hiyo nzuri, it sounds very good but it is a lie. It sounds very sweet. Yaani inakupa kuendelea kujiweka mahali kwamba we pita huko, tunapita huko, hatukutani. Hakuna mahali tunakutana. Ndio maana anasema mimi ni mlango wa kondoo. Mtu akiingia kwangu mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Maana yake hapa Yesu anatuonyesha kwamba he is the only way. Only way. Moja kati ya swali ambalo nakumbuka, sijajua ulikuwa wana agenda gani, waandishi fulani wa Kimarekani, hasa watu wa Forbes, walikuwa wakiwaita wahubiri, swali maarufu waliokuwa wanajiuliza, is Jesus the only way? Na kuna watu imagine walishindwa kujibu. Wanasema unajua, no, he is the, not he is a. Jesus is not a way, he is the way. Yani yeye maana yake ndio hiyo njia. Yani ukishaweka the, maana yake he is the one and only, ni mmoja na wa pekee. Kwa hiyo mtu hafiki kwa Baba bila kupitia mlango wa Yesu Kristo.
Mlango hauwezi kuwa kanisa la Destiny City Church. Mlango hauwezi kuwa kanisa unalosalia. Mlango hauwezi kuwa Ukristo. Mlango unakuwa kwa kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio umepitia hapo kwenye huo mlango. Hata kama we ni mtu mzuri, unatendaga matendo mazuri, unasaligi kanisa zuri, umezaliwa kwenye hilo kanisa, hata kama umezaliwa hapa kwenye hilo kanisa na umekuwa kwenye hilo kanisa, kama hujawahi kupita kwenye huo mlango, bado you are not a Christian. Hii inaitwa ngumu nyeusi. Sema amina na hiyo. Yaani kama hujawahi kupitia kwenye huo mlango, Jesus is the only way. Jambo la nne anasema kitu gani? Yohana 10:11, niko nyingine, yeye ni nani? Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Alafu anatuonyesha, anasema mimi ndimi mchungaji mwema, alafu anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na nashukuru huyo mchungaji mwema sio mchungaji Fredi, huyo ni mchungaji Yesu ambaye anaweza akatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wewe au ulitaka nikufie nami? Hapana. Anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na Yesu tayari alishatuonyesha alichokifanya msalabani. Twende maandiko ya 5, kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Yohana anaclarify, anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Yohana sura ya 11 na mstari wa 25 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Maana yake nini? Hapa Yesu anachotuonyesha ya kwamba maisha yetu sisi tunaopitia kwenye mlango huo, tunaomwamini, maisha yetu hayaishii hapa. Maisha yetu yanaendelea hata upande wa pili. Na ndio maana Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, lakini pia ni limbuko la wafu. Ngoja tuielezee kidogo hapa. Yaani Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa maana yani kama jinsi ambavyo yeye ana sifa ya uwana, mwana wa Mungu, ndivyo ambavyo sisi tuna sifa ya uwana. Lakini Biblia inasema ni limbuko kwa ajili ya wafu. Maana yake nini? Yaani kama ambavyo Yesu alifufuka, na sisi ndivyo ambavyo tutafufuka. Sasa usipoielewa hii kitu itakuchanganya kichwa. How many of you believe ya kwamba maisha hayaishii hapa? Wangapi wenu mnaamini hicho kitu? Yaani baada ya hapa kuna maisha mengine, lakini sio yale maisha ya Kihindi yale ya kwamba ukifanya matendo mazuri vizuri, yaani kuna watu wanaamini ukifa duniani utazaliwa tena, lakini utakavyozaliwa inategemea na uliokuwa unayafanya hapa duniani. Kwa hiyo ukizaliwa vizuri unazaliwa paka. Yaani ukiwa na matendo mazuri unazaliwa paka, labda utazaliwa paka Marekani, uko paka wa mzungu. Kwa jina la Yesu umaskini toka. Yaani kwa jina la Yesu umaskini toka. Kwa jina la Yesu kwa mara ya tatu umaskini toka. Yaani mpaka watu wanaanza kuwaza tena kuzaliwa tena paka tu akakae kwenye nyumba ya mtu fulani. Kuna watu wanazaliwa. Kwani hamjawahi kusikia hiyo? Hamjawahi kusikia hiyo doctrine ya kujigenerate tena kwa mara ya pili? Wanaamini utazaliwa ng'ombe. Kuna watu wanaamini. Kwa hiyo inategemea na wanaofanya hapa. Kwa hiyo kuna mtu kwa matendo yake litazaliwa linyati. Wanavyoamini wao. Lakini sisi tunaamini ya kwamba mwanadamu aliyempokea Yesu hafi. Anahama kutoka kwenye ulimwengu mmoja, anahamia kutokea kwenye ulimwengu wa milele. Na ndio maana anasema hata ajapokufa atafanyaje? Ataishi. Nao kufufuka sio story kubwa, kwa sababu kufufuka hata leo watu wanafufuka. Kufufuka hata Lazaro alifufuka. Lakini kuna tofauti ya kufufuka kwa Yesu na watu waliofufuka. Lazaro alifufuka ila alikufa tena. Ila Yesu alipofufuka hajawahi kufa, hana mpango wa kufa, hana mpango wa kupotea. Na matter of fact, ufufuo wa Lazaro ni tofauti na wa Yesu. Na ndio maana Lazaro siku alipofufuka, imeshafunguka tayari. Lazaro siku alipofufuka, ni kitu gani kilichotokea? Biblia inasema Yesu alipomwita alitoka nje akiwa amefungwa sanda mikononi mwake na miguuni mwake. Maana yake kuna kiwango kidogo Lazaro alipewa ku experience. Maana alikuwa yuko kaburini amefungwa, alafu Yesu akasema Lazaro njoo, akatoka huku bado amefungwa. Ulikuwa unaona muujiza ni kufufuka peke yake? Ah, no. Achana na kufufuka. Yaani mtu alitembeaje mpaka akatoka nje ya kaburi akiwa amefunga?
1 2 3, kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 48. Everybody read. 1 2 4.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni.
Ehe. Okay, kwa hiyo kitu cha kutembelea ni nini? Ni miguu, lakini amefungwa sanda miguuni, ila alitoka. Na nini? Na mikononi. Na nini? Na uso wake umefungwa leso, ila alifanyaje? Alitoka. Ila alipofika pale kuna kakitu alionjeshwa. Alipofika pale kuna kitu kikatokea, naye Yesu akawaambia mfungueni, mwacheni aende zake. Yesu si angeendelea kuishi kama alivyotoka kule alivyo mpaka amekuja hapa ulivyomwita, lakini akasema kwa sababu amekuja kwenye hii realm, mfungueni. Lakini kwa hiyo anaposema Yesu ni mzaliwa wa kwanza ama ni limbuko la wafu, hamaanishi ufufuko wetu utakuwa kama wa Lazaro. Ufufuko wetu utakuwa kama wa Yesu. Ufufuko wa Yesu ulikuwaje? Ufufuko wa Yesu amefufuka, lakini this time with a glorified body, na mwili wa utukufu, yani sio mwili ule. Na ndio maana Yesu alipofufuka, Biblia inasema ngoma ya kwanza wanafunzi wamejifungia kwenye chumba kwa ajili ya hofu ya Wayahudi, akatokea. Yani hakupiga hodi, hakupita mlangoni, akatokea. Aina hii ya ufufuko, akatokea. Alafu wanaposhangaa akapotea. Akawa anawaambia tena tutakutana sehemu fulani. Wanatembea njiani wanasimuliana habari za mtu aliyefufuka, anatokea tena. Yani huyu hapa anatokea, huyu hapa anatokea tena. Wanapiga story, anapiga story, anapotea. Alafu wanaenda mahali wanadhani wako peke yao, anatokea. Ndio aina ya ufufuo. Ufufuo huu wa Yesu Kristo ni ufufuo ambao mwili hauna limitation. Yaani unapita unapotaka kupita, unaenda unapotaka kuenda. I can't wait. I can't wait not to die, to be resurrected again, ili nianze kuwatokea watu. Sasa unapopenda fujo unatokea tu. Na watu wamekaa mahali ambao wanadhani ndio uwezo, unatokea tu, huyu hapa jamani, salama. Salama. Wanaanza naondoka. Okay. Yeye anasema ni ufufuo na uzima. Ya sita ni nani? Yeye ni nani? Ya sita nataka tu nikupeleke ili upate hiyo shule. Ya sita ndimi, anasema kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. And I'm glad nimeshaielezea. Anasema mimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwangu mimi. Alafu ya saba sasa anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Now ngoja tuanze kuongea kwa habari ya hapa. I am glad ya kwamba ya saba, niko ya saba anasema ni mzabibu, na I am glad ya kwamba Yesu ameenda kwenye sherehe ambayo mzabibu umeisha. Rudini duniani, acha usipende notes kuliko kumpenda mchungaji. Rudini duniani. Anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli na baba yangu ndio mkulima wa hiyo mizabibu. Sasa tuachane na hii. Now, kitabu cha Yohana sura ya 2. Nianze kukufundisha. Tunaona kuna kitu ambacho natamani ukione ambacho ni code kutokea kwenye haya maandiko juu ya imani. Ni wakati ambapo of course tumeshaona Yesu amealikwa, neno la kulishika, amealikwa kwenye harusi. Na alipoalikwa kwenye harusi amefika pale, divai imeisha. Na divai ilipoisha, Yesu anafanya kitu ambacho kinashangaza, anayageuza maji kuwa ni divai. Na Biblia inasema alipoyageuza yale maji kuwa ni divai, ikawa ni divai njema sana. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba hichi kitu Yesu alichokifanya ndio muujiza wa kwanza ambao Yesu ameufanya ukarekodiwa kwenye Biblia. Now, ni vizuri ukaelewa kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 11. Kuna kitu usipokielewa hapa hautaelewa muujiza mzima wa kitu Yesu anachokifanya. 11 anasema 1 2 3. Soma kwa sauti kubwa sana. 1 2 everybody go.
Mwanzo huo wa ishara,
1 2 3 everybody go.
mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha.
Akaudhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake. Kwa hiyo nilidhani huu ni muujiza, lakini Yohana anasema huu sio muujiza, hii ni ishara. Now, kuna tofauti kati ya miujiza na ishara, na ndio maana huwa vinaambatana, ishara na miujiza. Sasa ishara Ni vizuri ukaelewa hichi alichokifanya Yesu ni muujiza, lakini ni zaidi ya muujiza, ni ishara. Moja kati ya kitu ambacho kinafanya tusipokee neema ya kimungu kwenye maisha yetu ni kuchanganya mambo ambayo ni ishara na mambo ambayo ni miujiza. Na yote huwa tunaita nini? Anasema na huo ndio mwanzo wa ishara ambayo Yesu alifanyaje? Aliifanya. Sasa ni vizuri tukaelewa ya kwamba kuna tofauti kati ya ishara na miujiza. Ishara inaweza ikawa ni muujiza, lakini sio kila muujiza ni ishara. Najaribu kuwa mwalimu wa Kiswahili, Yesu anisaidie. Ishara ni nini? Ishara ni kitu ambacho sio kitu chenyewe. Wow. Yaani ishara ni mfano wa kitu unaoelekeza kwenye kitu. Kwa mfano, tunaweza tukawa tunataka kwa mfano kufanya kitu, lakini hatuna uwepo wa hicho kitu. Kwa hiyo tunasema kwa mfano hichi ni chungu. Kwa hiyo hichi sio chungu, ila ni ishara ya chungu. Mara nyingi tunapotaka kuhubiri hapa, huwa tunamuita mtu tumtolee mtu mfano kwamba wewe njoo tukutolee mfano. Kwa mfano wewe ndio malaika. Kwa hiyo yule sio malaika, ila ni ishara ya malaika. Kwa hiyo kwa mujibu wa Injili ya Yohana, hebu niweke tafsiri ya neno hapo. Kwa mujibu wa Injili ya Yohana, hichi alichokifanya Yesu ndiyo ni muujiza, ila ni ishara ya kitu fulani ama ni ishara ya kitu kingine. Unaona, anasema huu ndio muujiza. Hapa anatumia muujiza wa kwanza aliyofanya katika Kana, lakini neno actually analotakiwa kutumia hapo ni ishara, kama Yohana ambavyo anafanyaje, anatumia. Sasa maana yake kama hichi Yesu alichokifanya ni ishara, then our attention haitakiwi kuwa kwenye alichokifanya. Attention yetu inatakiwa kuwa alikuwa anaashiria nini alivyofanya hivi. Kama ambavyo unaweza mafundi wa ishara ni kina mama. Kina mama wa Kiafrika ndio mafundi wa ishara. Si kama unanielewa eh? Mnaweza mkaenda mahali na mama hataki ule, ila alisahau kukupanga. Kwa kuanzia pale zinazoanza kutembea ni nini? Na mafundi wengine wa ishara ni wanandoa. Sema haleluya. Wanandoa wanaweza wakakaa katikati yenu hivi, kuna namna wakaangaliana, wameshaongea maneno 3000. Nyie hakuna kitu mnaelewa. Yaani kuna lile jicho unapigwa, unaambiwa umezidi, umezidi. Yaani hajasema umezidi, lakini kuna ishara ametumia. Ile ishara imekwambia umezidi. Then we have to pay attention ya kwamba kumbe Yesu anachokifanya sio tu muujiza, ila kuna kitu alikuwa anakiashiria. Na ndio ukirudi, ndio maana utaona kwa nini huu ndio unakuwa muujiza wa kwanza. Kumbuka, muujiza wa kwanza kwa akili tu ya kawaida unatakiwa kuwa aina ya muujiza ambao unaongea kitu ambacho ni cha kipekee sana. Na ndio maana yeye anasema na hii ndio ishara ya kwanza ambayo Yesu alifanya. Sasa ukirudi sasa kwenye sura ya pili mstari wa kwanza kabisa, utaona kuna kitu hapa ambacho kinaanza kutokea. Biblia inasema mstari wa kwanza, nirudishe tafsiri ya kawaida. Mstari wa kwanza tafsiri ya SUV anasema kitu gani? Hata siku ya tatu. Kwa hiyo neno la kwanza, ishara ya kwanza ni siku ya tatu. Ishara ya kwanza ni siku ya tatu. Kwa hiyo mtu kosa la kwanza ni kuiona siku. Nao sasa kwa mujibu, shuka kidogo, wa muktadha wa harusi za Kiyahudi. Harusi za Kiyahudi sio za kimaskini kama za kwetu. Harusi yetu masaa mangapi imeisha? Harusi za Kiyahudi ni siku 7. Sasa tuanze. Na ndio maana anasema na siku ya tatu palikuwa na, sasa siku ya tatu ya nini? Ni siku ya tatu ya harusi. Harusi ya siku ngapi? Kwa hiyo na ndio maana nenda kasome Biblia, hata honeymoon wenzetu wanaenda mwaka mzima. Si mtu hapa nimeshamwambia sasa nimekufanya kuwa mke na mume katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, saa 5:30, saa 11 linapiga simu linaulizia, mmefunga geti? Umaskini toka kwa mara ya pili katika jina la Yesu Kristo.
Tunajua kugundua matatizo yetu mengi hata ya kumonita ni hali tu ngumu tulionayo. Magrili mengi unaulizia umefunga, una uhakika? Lakini wenzetu walikuwa wanaenda mwaka mzima kwa sababu pia harusi ilikuwa inafanyika siku 7. Sasa ishara ya kwanza ambayo tunakuonyesha, kumbuka hiyo ndio ishara ya kwanza Yesu alifanya. Sasa nataka nianze kukuonyesha code za ishara. Ishara ya kwanza ni siku ya ngapi? Ya tatu. Palikuwa na nini? Na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Lakini mstari unaofuata kitu gani? Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. I am glad walimualika. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiona pia ishara ya pili ni Yesu kualikwa. Ndio maana anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Kwa hiyo usione Yesu amealikwa harusini. Kwa hiyo Yesu haji kwenye maisha ya mtu asiyemwalika. Yesu haji kwenye familia isiyomwalika. Yesu haji kwenye biashara ambayo haijamwalika. Ndio tunapokuambia kuweka wakfu ni kualika, kutenga ama kualika kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo Yesu amealikwa. Hebu sema karibu Yesu. Kama sema karibu Yesu kwenye kila eneo la maisha yangu. Jesus is very gentle. Yaani Yesu haingii mahali. Na ndio maana Yesu hata akitaka kumponya mgonjwa anagonga hodi, wataka kuwa mzima? Yule mtu akisema nataka kuwa mzima ndio amesema karibu. Yesu akitaka kumfanikisha mtu haendi kwa mtu yoyote. Kwa sababu gani? Anamkuta kiwete lakini anamuuliza unataka kuwa mzima. Kwa sababu gani? Inawezekana huyu kiwete ndio chanzo chake cha mapato. Nikimponya bila kualikwa, akipona afu akafulia, angesema mimi ngeniachaga tu niwe vile vile, kwanza nilikuwa napiga hela, ukaja ukaniponya, nilikuomba. Sema pastor, umeitoa wapi? Nimeitolea mwanzo. Mungu aliwahi kumpa mtu mke bila mtu kumwalika. Adamu tu amelala zake pale, anasema sio vyema huyu mtu akae peke yake. Na anayesema ni Mungu, sio Adamu. Akampelekea. Siku yamemkuta Adamu, Mungu anamuuliza umefanya nini? Anasema ni huyu mwanamke uliyempa. Yesu akasema ni mimi tena Mungu, ni mimi niliyekupa. Ndio kule mbele sasa akaandika apatae mke amepata kitu chema. Maana yake apatae, kuanzia hapo unapata blaza. Kama unafurahia au una huzuni, unafurahia ulichokipata na unahuzunika ulichokipata. Furahia ulichokipata na huzunikia ulichokipata. Hakuna kwa Mungu mbona umepata. Apatae amepata kitu na amepata kibali kwa Bwana. Yaani Mungu amekuruhusu pata. Kwa hiyo wewe fanya maamuzi hayo kwa moyo badala kwa akili. Alafu pata kutumia nini? Alafu gundue utakaoanza kuuma ni huo huo kama kwa kadiri ulivyopata. Hawa umepata. Apatae mke amepata kitu chema, naye amepata. Kwa hiyo unaona alikuwa amealikwa. Kwa hiyo ishara ya pili tunaona alikuwa amealikwa. Maana yake Yesu hafanyi kitu. Kwa hiyo usione tu amealikwa kwenye harusi. Kumbuka hapa tunazi uncode code. Maana kama hizi ishara hizi ni kodi, tunazi uncode. Anaposema siku ya tatu ninataka uone. Lakini kitu cha pili, Yesu alikuwa amealikwa. Kwa hiyo jambo la pili, Yesu hafanyagi kitu bila kualikwa. Hii inaanza kukupa sasa kujua kwa nini kuna vitu huwa tunavifanya ama kuna maombi huwa tunaomba. Inaanza kukupa ufahamu kujua ya kwamba aina fulani ya maombi tunaalika uwepo wake in case kuna chochote kitatokea. Yesu alikuwepo. Na kwa sababu unaona anasema alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 3 anasema kitu gani? Hata divai ilipotindika. Habari njema, bahati nzuri, divai imetindika, imekwisha, lakini Yesu amealikwa, ambaye ni mzabibu, manake kiwanda cha divai. Nani ananielewa? Aseme haleluya. Sio kama unanielewa. Alikuwa amealikwa ikati. Maana yake kwa sababu Yesu aliye na kwenye, nilikuwa nasoma historia wanasema kwenye kacha ya Kiyahudi, yani sherehe, kwa sababu divai ni zaidi ya kinywaji. Yaani divai kwao ni kinywaji cha covenant, kinywaji cha agano. Na unajua ndoa ni nini? Ni agano. Kama harusi ni kinywaji cha agano, lakini ni kinywaji cha heshima. Namba 3 ni kinywaji cha furaha. Kwa hiyo Historia inaandika, wanasema ya kwamba ni bora kwenye harusi ama kwenye sherehe kiishe kitu chochote, lakini kuisha kwa divai ni aibu machoni pa watu. Sasa kwa sababu wamemwalika Yesu, aibu inawakuta, na Yesu anakuja kufunika aibu yao. Ngoja nitabiri dakika moja kwa neno la Bwana. Kila mahali ambapo uliwahi kumwalika Yesu na it seems like kuna aibu inataka kuja, as long as ulianza naye, hiyo aibu inafunikwa leo katika jina la Yesu. Nasema mahali popote ambapo Yesu amealikwa hautaaibika katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninatabiri huduma hii haitaaibika, maana ilianza na Yesu toka mwanzo. Popote ambapo kuna aibu haitaaibika kwa jina la Yesu. Nasema familia yako haitaaibika, maana ulimwalika Yesu tangia mwanzo. Biashara yako haitaharibika, ndoa yako haitaaibika, chochote unachokifanya hakitaaibika, maana ulimwalika tangia mwanzo katika jina la Yesu. Na ninatamka kwenye madhabahu ya Bwana, kila kinachofanana na aibu kwenye maisha yako leo kwa neno la Bwana kinafutwa kwa jina la Yesu. Nasema kila kinachofanana na aibu leo kwa neno la Bwana kinafutwa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, kila aibu kwenye maisha yangu, piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Kwenye maisha jina la Yesu, kila eneo linalotaka kuweka aibu kwenye maisha yangu, namwalika Yesu afanye maingilio.
Kila eneo linalotaka kuweka aibu kwenye maisha yangu, namwalika Yesu afanye maingilio. Dakika moja nakupa kuomba. Omba kila eneo ambalo unadhani linaweza likawa linataka kuchochea aibu katika jina la Yesu. Kila eneo ambalo linataka kuchochea aibu kwenye maisha yangu, leo nimesimama kama ambavyo nilianza pamoja na Bwana, kama ambavyo nilimwalika Bwana, kama ambavyo Bwana ndio alikuwa msingi wangu, sitaaibika katika jina la Yesu Kristo. Anasema yoyote ajaye kwangu hataaibika katika jina la Yesu. Na mimi sitaaibika, watoto wangu hawataaibika, watu wangu hawataaibika. Daudi anakiri alikuwa kijana na sasa ni mzee, hajawahi kuona mwenye haki ameaibika, wala watoto wake kuomba. Mwenye haki wa Bwana hataaibika. Mimi kama mwenye haki wa Bwana sitaaibika. I will not be put into shame. Sitawekwa katika aibu. I will not be ashamed. Sitaaibishwa. I will not be ashamed. Sitaaibishwa katika jina la Yesu. Ninatamka kila eneo ambalo kuna aibu inanyemelea kwa jina la Yesu, leo aibu hiyo inatoka. Paza sauti, mwambie Bwana Yesu, aibu hii, alika, alika Yesu kwenye aibu hiyo ambayo inataka kujitokeza. Every shame in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tumeomba, watu wa Mungu waseme amen. Katika jina la Yesu tumepokea, watu wa Mungu waseme amen. Katika jina la Yesu tumekiri. Na sasa ninatangaza kwa jina la Yesu, yaliyofanywa kuwa aibu yatafanyika kuwa heshima kwa jina la Yesu. Anasema umegeuza matanga yangu kuwa sherehe. Kila mahali ambapo kulikuwa kuna matanga, kila mahali ambapo kulikusudiwa msiba, inageuka kuwa sherehe kwa jina la Yesu. Kila ambacho kilikusudiwa kufa kinageuzwa kuwa uhai kwa jina la Yesu. Kama unapokea Bwana makofi ya utukufu, glory. My God. Mpe Bwana makofi ya utukufu, glory to God. Ninasikia tu neno hili kwa ajili ya mtu fulani. Hautaaibika, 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 hautaaibika kwa jina la Yesu. Wanaoitafuta aibu yako hawataiona aibu yako. Wanaotafuta anguko lako hawataliona anguko lako. Wanaotafuta, nani ananielewa apige kelele aseme haleluya, glory. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wa mahali pa kujificha. Come on. Yesu Malizia. Yesu kimbi, Yesu kimbi, Yesu.
Hautaaibika.
Shida zangu yeye atazitatua. Bila Yesu
Mimi ni mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Haitakuwa kwako. Haitakuwa kwako. Haitakuwa kwako. Aibu yako itageuzwa kuwa mchezo. Kama ambavyo shetani alidhani aibu kumweka Yesu msalabani, lakini Biblia inasema akaufanya kuwa mkogo, akafanya kuwa dhiaka, akafanya kuwa chezo. Kama ambavyo kwenye madhabahu hii tulitaka kupita kwenye kipindi cha kuaibika, lakini Mungu hakuruhusu tuaibike. Hivyo ndivyo inavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Nasema hivyo ndivyo inavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri ya utukufu katika jina la Yesu. Yohana sura ya 2 mstari wa 3 anasema, hata divai ilipowatindikia, mamae akamwambia. I am glad he was there. I am glad he was there. Na Yesu anasema mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo sio tu kwamba alikuwa yuko pale, he is right there with you. Yuko hapo na wewe. Yuko wapi? Yeye ni niko, yuko hapo na wewe. Hapo ulipokaa wewe, yuko pamoja na wewe katika jina. You never be ashamed in the name of Jesus. Hautakaba shadabakayana. Hautaibika katika jina la Yesu. Anasema mama Yesu akamwambia hawana divai. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Oh my God. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe ikiwa saa yangu haijafika? Yesu hapa anasema saa yangu haijafika. Achana na kwamba Yesu alikuwa ana saa ya kuongea kwenye harusi. Hii saa pia ni ishara. Na ndio maana kule mbele Yesu mwenyewe anasema, Baba, saa imefika, mtukuze mwanao. Kwa hiyo saa nayoiongelea hapa ni saa ya msalaba. Then kumbe hii sherehe yote inaelekea msalabani. Ni unabii wa kile ambacho Yesu atakifanya msalabani. Hii sherehe yote. Na ujue akili yako inachokipenda ndio inachoamua unachokiona kwenye maandiko na ulichofundishwa. Wakati hapo kuna watu wanaanza kubishana juu ya divai, lakini sisi tunaona msalaba. Anaona, anasema saa yangu haijawadia. Kwa hiyo hii sasa, ili uielewe, lazima uende kwa Yohana ambapo anasema tena saa inakuja nayo sasa ipo. Kwa hiyo Yohana hili neno saa ameliandika mara nyingi kwa sababu chochote ambacho kinatokea kinalenga kwenye ile saa ambayo kwetu sisi sio past. Sio saa tunayoitarajia iko future. Tayari imeshatokea, na sio imetokea kwa maana ya past, imetokea na inaendelea kutokea every single day in our life. Mstari unaofuata, nataka leo nikupige exposition. Anasema kitu gani? Mstari unaofuata, mstari wa 5, anasema mamae akawaambia watumishi. Now, utakuja kugundua analitumia neno akawaambia watumishi. Na hapa pengine nitakufundisha vizuri zaidi mwezi wa 8 uelewe kwa nini natumia neno watumishi. Kuna kiwango ambacho lazima ili uone utukufu wa Mungu ukae kwenye level ya mtumishi ambaye ni mwana. Na ndio maana kila mmoja anatakiwa kujua kwenye nyumba ya Bwana eneo lake la utumishi la kipekee ni lipi. Ndio maana huwa nakufundisha darasa la utumishi na watendakazi. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinafanya watumishi sisi tunafanikiwa. Watu wengi wanaweza wakaunganisha mafanikio na fedha, lakini it's not about money. Ni kwa sababu tunajijua sisi ni nini? Ni watumishi. So daktari akijijua kama mtumishi, mfanyabiashara akijijua kama mtumishi, ndio kile nilichokisema mwanzoni kule, mkulima akijijua kama mtumishi, na sio tu mtumishi, mtumishi wa Mungu, namna ile ile Mungu anavyofanikishaga watumishi wa madhabahuni, Ndio inaanza kuwa namna ile ile anavyoanza kufanikishwa yeye, kwa sababu Mungu hana upendeleo kwa watu wa madhabahuni. Ila tu tofauti yako wewe unaganga maisha na mimi nasema ni mtumishi. Ila katika utumishi umegundua na maisha yangu mimi yanaenda ndani ya utumishi. So una chaguo la kuamua ya kwamba utakuwa unaganga maisha au utakuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye biashara, mtumishi wa Mungu kwenye ngazi za kimaamuzi, mtumishi wa Mungu kwenye siasa, mtumishi wa Mungu kwenye kilimo, mtumishi, yani chochote ambacho unakifanya Mungu ana maslahi nacho. Na ukianza kuona hicho kitu kwa mlengo huo, kuna kiwango cha mafanikio utaanza kupata. Na kuna namna Mungu ataanza kutembea na wewe. Pokea hiyo neema, pokea hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Anasema lolote atakalowaambia fanyeni nao. Sasa huyu ni mtu ambaye, kumbuka, I am glad huyu anayesema ni mama. Sasa hapa mama anasimama kama mama, lakini tu sasa usione mama, anasimama kama mtu mwenye experience naye. Kwa sababu at this time, at this level, Yesu bado hajaanza kufanya muujiza mbele za watu, lakini kuna mtu anaishi naye. Usidhani Yesu amekuwa Yesu siku aliyoanza hapa. Yesu amekuwaga Yesu back then, yani toka siku ya kwanza. Kwa nini mama anasema lolote atakalofanyia? Mama ana experience. Experience ya kwanza, mimba ya mtoto ilivyoingia. Alikuwa tu amekaa anasubiri siku ya send off, kuna kiumbe kikatoka kikaja, Gabrieli. Maria umejaa neema, wewe umechaguliwa, umebarikiwa, tazama. Hapo yule mwana malaika alikuja kwa ubabe akamwambia tazama utachukua mimba. Yaani sio naomba, tazama utachukua mimba. Mariamu anaanza, mambo haya yanawezekanaje ikiwa mimi simjui mume? Kwa hiyo issue ya kwanza anajua huyu mtoto jinsi alivyoingia tu ilikuwa ni maajabu. Kwa hiyo ana experience. Issue ya pili, wakati anadhani ya kwamba yeye jambo lake ni la ajabu, malaika huyo akamwambia una ndugu yako yeye anaitwa Elizabeth, naye amepata mimba. Wewe umepata mimba humjui mume, ila yeye amepata mimba akiwa mzee. Kwa hiyo ikabidi aende akamshuhudie mwenzake ambao wanashare experience nyingine. Amefika kwa Elizabeth, mtoto wa Elizabeth yuko tumboni, amekutana na Yesu yuko tumboni, akajazwa na Roho Mtakatifu. Na kufundisha experience. Siku anazaliwa, Herode anataka kumuua. Mungu anatuma malaika, kimbieni. Hawana nauli, wanaangalia. Kumbe kwenye zile zawadi walioleta mamajusi wa mashariki kuna dhahabu, ndio nauli ya experience. Sasa kwa hiyo Mariamu sio tu kwamba ni mama, ni mtumishi. Kwa sababu unajua kinachofanya sisi watumishi kuamini, kwa sababu tuna experience na Mungu. Yaani niliwahi kupita hapa nikaona sitatoboa, Mungu akafanya namna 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 nikapita. Kwa hiyo nikipita kule kwingine, ninachokiangalia naangalia kwani jana aliwahi kufanyaje, ili nione leo atafanyaje, kesho atafanyaje, kesho kutwa atafanyaje. Wakaenda wakakaa muda wa kutosha, na walipokaa muda wa kutosha kule na Yusufu, mtoto amerudi, Herode amekufa, akarudi Yesu. Amerudi Yesu huku, maisha hayo mengine hayaandikwi, lakini inatuonyesha experience ya Mariamu. Inampa Mariamu kutamka kwa ujasiri ya kwamba sijui atakachosema, ila kuna kitu atasema, na probably atakachosema hakita make sense kabisa kwenye ufahamu wenu kwa namna ninavyomjua, lakini kama mnataka kuona matokeo fanyeni. Na mimi ninawaambia Destiny City Church, I know kuna mambo Mungu anayatamka haya make sense, lakini kwa experience nilionayo na huyu Mungu, lolote alilokuambia fanya, fanya, maana kuna neema iko mbele yako kwa jina la Yesu. Lolote alilosema fanya, fanya kwa jina la Yesu. I know. It sounds crazy. Hata kuna matamko huwa yanayatamka, najua hata mimi nikikaa nikianza kuyatafakari najua they do sound crazy, lakini nina experience. Nina experience. Kwa hiyo nikikwambia amesema tujenge, usione ni mtu anayetaka kujifurahisha. Nina experience. Lolote analotuambia tukilifanya tunaona utukufu. Naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu. Hawezi kukaa kwetu kama bubu. Akikaa kwetu lazima asemeseme.
Na ndio maana huu mwaka ni kama ni mwaka wa maelekezo. Yaani unajiandaa kwa hili ni maelekezo, unajiandaa kwa hili ni maelekezo, unajiandaa kwa hili ni maelekezo, hichi hatua hii ni maelekezo, maelekezo. Kwa sababu gani? Tumeshamwalika neno aje akae kwetu, na neno hawezi akakaa asiseme. Neno akikaa anasema. Pokea neno la Bwana, na lolote ambalo neno la Bwana limekwambia kufanya katika mwaka huu, nenda kalifanye katika jina la mamlaka la Yesu. Lolote atakalowaambia fanyeni. Unaona mama yake anawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Maana yake mama yake anachowaambia haitoshi tu kumsikiliza, haitoshi tu kumwamini, inatakiwa pia imani hiyo mwanze kuiweka katika matendo. Now, ngoja nikufundishe sasa kwa habari ya imani. Adui wa imani ni kukosa utii. Sasa, na kwenye utii kuna level kama mbili ambazo natamani uzione. Level ya kwanza ya utii huwa inaitwa utii nusu. Level ya pili ya utii ni utii wa kuchelewa. Level ya tatu ya utii ni utii wa wakati. So these are dimensions of obedience. Yaani kuna kitu Mungu anaweza kaagiza ufanye na usifanye unachotakiwa kufanya. Sasa utii nusu, kuna mtu anasema lakini kwa kweli hata tu nimetii. Sawa, umefanyaje? Umetii. Lakini utii nusu pia unakuja na matokeo nusu. Now, wakati mtu wa Mungu Elisha anataka kufa, Biblia inasema mfalme akaenda, na alipoenda akapiga kelele kwa nabii, akamwambia baba yangu, baba yangu, magari farasi wa Israeli, magari ya Israeli na mpanda farasi. Maana yake ile nilishakufundisha ilikuwa ni kauli ya kivita anayoitamka. Maana yake katika ulimwengu wa roho mfalme ameonyesha kwamba nabii anaenda, na nabii wakati huo yeye ndio ambaye analiwakilisha neno la Bwana, na kuna vita ziko mbele yake. Na alipofika kwa nabii, nabii akiwa anaumwa akaachilia maelekezo, akamwambia sasa nifungulie dirisha la upande wa mashariki. Akalifungua, akamwambia chukua huu mshale, piga kwenye ile dirisha. Alipokuwa anapiga, Biblia inasema nabii akaweka mkono juu yake, akaanza kumwambia mshale wa Bwana wa kushinda, naam utashinda. Alafu alipomaliza kufanya ile ishara, ikaja tendo lenyewe, chukua huo mshale, piga hapa chini. Biblia inasema yule mtu akapiga mara tatu. Manake alitii, lakini hakuwa katika kiwango cha utii uliokamilika. Biblia inasema yule mtu wa Mungu akamkasirikia sana, angasema ungelipiga hata mara tano hata mara sita ndio ungeshinda, lakini sasa utashinda mara tatu tu. Maana yake lengo alikuwa ni kushinda vita. Okay, lengo alikuwa ni kushinda pambano, ni kushinda vita. I am glad tupo kwenye kombe la dunia. Au alijaokoka au tuliache. Tupo kwenye kombe la dunia. Sio kwamba mimi naangalia, ila najua tupo. Haijalishi umeshinda mechi ngapi, ushindi kamilifu ni lile kombe lenyewe. Ndio maana watu mlikuwa mna watu wenu na mkawa mnagombanisha watu wenu ambao hata hawasikii. Na kuna wengine wanasema hapa, mchungaji maliza, twende jioni. Lakini wakashinda, ila tu somewhere somehow wakapigwa. Kwa hiyo wameshinda, lakini ule ushindi haujawa faida kwao, kwa sababu kilichokuwa kinatafutwa ni kombe. So utii nusu unakupa kushinda kwenye mambo nusu nusu, lakini kile hasa ambacho ulitakiwa kukipata mwisho at last ndio unakikosa. Ninakuombea Bwana akupe utii mpaka mwisho wa kila alichokuwekea, ili kikombe chako kilichoko mbele yako usiwe umefanya nguvu kubwa ya kufanya haya yote alafu ukakosa kile cha mwisho katika jina la Yesu. Mungu akupe utii mpaka wakati wa kufunguliwa kwako. Mungu akupe utii mpaka wakati wa wokovu wako. Mungu akupe utii mpaka wakati wa mpenyo wako. Na moja kati ya kitu ambacho adui anachokifanya, akituzuia kutokutii, anatuzuia kutii mpaka mwisho. Na guess what? Biblia inasema atakayevumilia mpaka nini? Mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje? Atakayeokoka. Na ndio maana huwa kuna roho za kukata tamaa wakati wa kumaliza. Mmoja kati ya mpango wa shetani ambao anaachiliaga, Anaachiliaga roho ya kukata tamaa mwishoni. Wakati watu wanapotakiwa kupata reward, ndio watu waga wanachoka. Wakati watu wanapotakiwa kuinuka kwenda kwenye viwango vingine, ndio watu huwa wanachoka sana. Wakati kuna mlango mwingine wa neema unataka kufunguka, ndio kuna hali ya kujisikia kuchoka sana. Yaani mtu ameomba juu ya jambo fulani miaka yake yote, wakati wake wote, lakini utakuja kugundua wakati ambapo ndio kuna mlango wa mpenyo mbele yake, kuna hali ya kuchoka ndani. Hataki kuomba, hataki tena kukutana na watu, hataki tena kufanya vitu alivyokuwa anavifanya. Anaanza kuwa offended, anaona kama anaonewa, anaona kama kila kitu kimemwangukia yeye. Ninakuombea kwa jina la Yesu, usinaswe kwenye huo mtego kwa jina la Yesu. Mungu akupe kuvumilia mpaka mwisho. Mungu akupe kupiga mbio mpaka mwisho. Mungu akupe kukomaa mpaka unachokikomalia kitakapozaliwa. Mungu akupe kupush mpaka mtoto unayemtarajia atakapotokea katika jina la Yesu. Kila roho ya kukata tamaa unapokaribia mwisho, ninaipiga kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukatishwa tamaa unapokaribia mwisho wa kuingia katika msimu wako, tunaikataa katika jina la Yesu. Kila roho ambayo inataka kukatisha tamaa mahali pa mwisho, kila roho inayokuja kunikatisha tamaa katika mwisho wangu leo kwa jina la Yesu, sema leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninaiondoa roho ya kukata tamaa ndani yangu.
La Yesu, kila roho inayokuja kunikatisha leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninaiondoa roho ya kukata tamaa ndani yangu, roho ya hofu, jina la Yesu.
Toka roho ya hofu, toka leo.
Leo ninatamka kwa kinywa changu, leo ninatamka, sitakatishwa tamaa na kitu chochote, sitakatishwa tamaa na mtu yoyote, sitaruhusu roho ya kukata tamaa inivae.
Ninatamka kwa kinywa changu, piga kelele, sema leo ninatamka, sitakatishwa tamaa na kitu chochote, sitakatishwa tamaa na mtu yoyote, sitaruhusu roho ya kukata tamaa inivae. Roho hiyo kwa jina la Yesu, toka kukata tamaa, toka kukata tamaa, toka.
Roho hiyo kwa jina la Yesu, toka, toka kukata tamaa.
Pray that prayer in the name of Jesus. Aratokopasedegeba mandapokopakarabo shetekepokopa rakositapakadabo mandakashetekepa. Kila ambacho kimekuja kukukatisha tamaa katika jina la Yesu, ninasimama kwenye madhabahu, ninasimama kwenye madhabahu kama kuhani wa Bwana, nikipigana nacho kwa jina la Yesu. Kile ambacho kimekuja kunizuia dakika ya mwisho, kimekuja kunizuia dakika ya mwisho, ragodegebo jetukepa mandakata rakosheteke payatakapa karapokopakaraba, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, toka, ifukuze hiyo. Ni roho inakuja kupitia watu, inakuja kupitia vitu, inakuja kupitia mazingira. Katika jina la Yesu, ifukuze, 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 ifukuze kwa jina la Yesu, ifukuze kwa jina la Yesu. Rekoshedegeba, imekuja kupitia vitu, wakati mwingine inakuja kupitia watu wa karibu yako. Hii roho ya kukata tamaa inaweza kuja kupitia mume wako, inaweza kuja kupitia mke wako, inaweza kuja kupitia baba yako, inaweza kuja kupitia watoto wako, watu wako wa karibu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Fanya vita kinyume na hiyo roho, fanya vita kinyume. Shakatapakata keteke paka jeteke paka daba yede baba, ndio hiyo, wasaidia huyo, ndio hiyo inamtoka hiyo. Rekoshedegeba shatapokopa mandakotea rekoshedegeba shatapokopa rekodegeba shedegeba yandabogoba. Nitakimbiza mpaka mwisho, nitapush mpaka mwisho, nitasukuma mpaka mwisho, mpaka itokee, mpaka itokee, mpaka itokee, mpaka itokee. Sitakatishwa tamaa, sitakatishwa tamaa, sitakatishwa tamaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakoshedegeba, hiyo roho iachie, hiyo roho, piga, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Simama, haya ni maombi ya vita, simama, pambana. Rekoshedegebaga, mtu aliyekaa simamisha, pambana. Rekoshedegeba payadagaba shete payada jete yeteke rekose Payata, sharaba, payadaba, yekepa, kukata tamaa, fire, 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 fire. Rekoshidaboko, mandagadagadaga, jadagabaga, zetekepa, yatakapa, zetekepa, mandakosia, rekosedegeba. Ninavuka, ninaenda ng'ambo ya pili. Ndio huyo unavuka, na kuona unavuka, na kuona unavuka, na kuona unavuka. Vuka nenda, vuka nenda, vuka nenda, vuka nenda, vuka nenda, vuka nenda, vuka nenda. Shetekepa payarabokosia mbele yako. Doxa, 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 doxa. Utukufu, utukufu, glory, utukufu, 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 utukufu. Rekotegeba, imani hata imani, neema hata neema, nguvu hata nguvu, viwango hata viwango, utukufu. Destiny City Church, hatuishi njiani safari hii, hatuishi njiani, hatuishi njiani. Rekotekepo, zetekepokopa, mandakoshete, rekotekepa, shatakapokopa, rakosheregeba, mandapokopa. Kila ambacho kimekuja kunizuia, natuma moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, katika jina la Yesu.
Hebu achilia moto, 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 moto.
Moto, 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 moto.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.